Eugen_TZ. Subscribe, like and share. Yes, alright, karibu tena katika mfululizo more detail and more information live kupitia Eugen_TZ. By the way, wakikuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene. Na moja kwa moja tuelekee kwenye headline za dunia, na kikubwa katika industry ya entertainment ni kuhusiana na Erykah Badu atangaza kuja na manukato yenye harufu ya uke wake. Ni mkongwe wa muziki kutokea pale nchini Marekani, anaitwa Erykah Badu ambaye ametangaza kuja na bidhaa yenye manukato ambayo yana harufu ya uke wake. Hii inakuja baada ya mwigizaji Gwyneth Paltrow mwanzoni mwa mwaka huu kuzindua bidhaa zake ambazo alizisifia kwa kusema kuwa bidhaa hizo zinanukia vizuri kama uke wake, na kitu ambacho kilizua gumzo sana na kufanya bidhaa hizo kuuzika mapema na kuisha, yani sold out. Sasa akihojiwa na jarida la 10 Magazine, Badu amesema kuwa manukato hayo yametengenezwa kwa kuchoma nguo zake za ndani moto na kuchakata majivu yaliyobakia. Yaani nguo zake za ndani ambazo alikuwa akizihifadhi kwa muda mrefu zimewekwa sehemu moja na kuchomwa moto, na majivu ambayo yamebakia basi yakawa yametengeneza hayo manukato ambayo yanatarajiwa kuja hivi karibuni. Manukato hayo yamepewa jina la Badu dash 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 ni tusi, lakini pia yanatarajiwa kutoka Februari 20 mwaka huu na yatapatikana katika tovuti yake ya Badu World Market. Ni moja kati ya stori kubwa zaidi ambayo imemake headline kutokea pande za Unyamwezini. Umeipata live kupitia Eugen_TZ.